Unaambiwa mlo wenye mchanganyiko wa vyakula vyenye virutubisho vya aina zote huitwa mlo kamili, ambao ni muhimu hasa kwa watoto ambao hawasaidiki kukaa vizuri kimwili na kiakili na kuwa na afya njema. Mlo kamili unamwezesha mtu kujikinga na maradhi mbalimbali kama vile malaria, surua, kuharisha, shinikizo la damu, kisukari, magonjwa ya moyo na hata ukimwi. Mlo kamili kutosha kutokana na virutubisho kama vile protini, vitamin, madini na nishati. Vile vile, mlo kamili ni muhimu kwa wazee na wagonjwa katika kujenga miili na kusaidia uponaji wa majeraha kama ilivyo kawaida na kupata nguvu baada ya kukabiliana na maradhi hayo kwa muda. Vyakula vya wanga ni muhimu vinavyoupa mwili nguvu za kufanya kazi mbalimbali. Vyakula vyenye wanga ni nafaka kama mahindi, mchele, ngano, mtama, ulezi na uwele. Wanga pia hupatikana katika mihogo, viazi vitamu, viazi mviringo, viazi vikuu, magimbi, ndizi, miwa na asali. Ukifanya mchanganyiko huu ambao nimekutajia kwenye upande wa vyakula vya wanga, ukala na ukawa vizuri zaidi, inaweza kukusaidia ukawa vizuri na ukawa na afya njema na afya bora kabisa, ambavyo kama hapa mtaalamu Mandai huwa anasisitiza watu waendelee kula vyakula vya wanga vizuri ili mambo yawe vizuri zaidi. Najua pia utakuwa umejifunza kwa hichi ambacho nazungumza na pia utakuwa unaelewa nini ambacho nilikuwa nakufahamisha hapa kwa kina. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, lakini naomba nisiishie hapo. Ngoja nikupe tena vyakula vingine vyenye protini ili viweze kukujenga hata ukiwa unakula unaweza ukawa vizuri zaidi. Protini ni muhimu, inajenga miili na kuwezesha ukuaji hasa kwa watoto na pia husaidia kutengeneza kinga za mwili. Vyakula vyenye protini ni pamoja na nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe, kuku, bata na samaki. Protini pia hupatikana kwa kula mayai, maziwa na aina za kunde kama maharage, soya, dengu, choroko, njegere, mbaazi na njugumawe. Kwa hiyo sasa hapa utaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo wewe unakula mlo wako na ni kwa namna gani ambavyo una participate kupata huo mchanganyiko ambao nimekuambia kwenye vyakula vya protini pamoja na vya wanga. Kama mtaalamu Mandai anavyosema kwamba makundi yote ya vyakula ni muhimu, kikubwa wewe ni kuzingatia na kujua ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukafanya na ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukala. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, karibu sana tukuhudumie, tuko Mongola Ndege, Dar es Salaam. Kila kitu ambacho unakiona mtaalamu Mandai huwa anafahamisha kwa kina na kujua jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya, ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza afya zetu. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu kwamba endelea kuwa mtazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata kupitia hapa Dr. Mandai TV, na pia unaweza ukapiga simu namba 0745 900 600 ili kupata maelezo ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukafika katika kituo chetu cha kutolea huduma ili afya yako iwe nzuri zaidi. Na kama mtaalamu Mandai anavyosema, kikubwa ni kuzingatia afya kwa kutumia virutubisho tiba. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mwana wa Salabado. Mpaka wakati mwingine tufahamishane na tujuzane mambo mengi ambayo yanakuwa yanahusu afya yako kwa ujumla. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu bye bye na uwe na afya njema.